Asikwambie mtu Coco Beach ni nyekundu na nyeupe, yani ni reds and whites. Hao ni mashabiki wa klabu ya Simba walioitika wito wa uongozi wa juu wa klabu yao na kujitokeza katika eneo hili la burudani la Coco Beach, na siku ya leo kwa wanasimba wameibatiza kabisa wenye nchi Beach, Coco Beach pale, si ndio iko hivyo kiongozi? Na ninaye pia miongoni mwa vijana wa kazi ndani ya klabu ya Simba ambao wapya kabisa, bado wananukia upya kabisa. Ninaye kiongozi Issa. Bwana, kwanza hatukuwahi kuongea tangu imepita baada ya uchaguzi. Kwanza naomba nikupe hongera kwanza.
Bwana, mimi nashukuru. Nashukuru sana. Of course wanachama wameniamini. Na basi ndio hivyo, hatutaki kuwaangusha. Tunatakiwa tubebe yale maono tuliyoyahubiri tukayafanyie kazi.
Na tayari tangu umeingia ofisini tayari tunaona mabadiliko, tunaona kuna tiketi maalum sasa hivi, tunaona hamasa zimekwenda kwenye eneo lingine la ubunifu. Naamini haya ni mawazo yenu wote, uongozi kwa jumla, mkiwa na mtendaji wenu mkuu. Hongereni tena.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Of course mimi kama ulivyokuwa unasema mwanzo hapa, tulikuwa tunaongea nyuma ya mic, ulisema moja ya kipeperushi changu kilikuwa kizuri sana. Na mimi kwenye kampeni yangu nilikuwa na mambo yangu matatu. Nilikuwa naamini kwenye weledi kwa maana professionalism, lakini nilikuwa naamini kwenye ubunifu. Ehe, ndo kama mambo hayo unayaona sasa. Lakini mwisho nilikuwa ushindi, kwamba lazima tupate ushindi ili tuweze kutulia na kufanya vitu vingine. Tusipopata ushindi kidogo mnakuwa hamwezi kutulia kupanga mambo. Kwa hiyo ubunifu, na mimi labda niseme tu lingine, mimi namshukuru sana bodi iliyopita, especially mwenyekiti wa bodi Salim Try Again kwa kuweza kumappoint huyu bwana, yani CEO Imani Kajura. Huyu bwana ni mtu mmoja ambaye anaamini sana kwenye ubunifu. Yes, anaamini sana kwenye ubunifu. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye mimi mara kwa mara tuna chat, tunazungumza, yani kuweka mambo, yani tunachemsha sana mambo mengi. Of course viko vitu vingi sana anakuja navyo. Hivi ni vichache sana. Vingi sana, vingi vikubwa anakuja navyo, tutaviona. Na wale waliozoea Simba Day, na natoa tu za rasha rasha. Simba Day mwaka huu itakuwa ni kitu tofauti. Yaani hivi unavyoviona vinavyofanyika hivi ni rasha rasha. Yaani Simba Day mwaka huu inaenda ku make statement. Yaani inaenda kuweka historia.
Kwenda kutengeneza historia.
Tunaenda kutengeneza, tunaenda kunyanyua ile baa ile. Si unajua ule mchezo wa kuruka mkishamaliza inaongezwa, inaongezwa. Sasa sisi huyu tunaenda kuirusha ile baa inaenda juu. Kwa hiyo swala la ubunifu nafikiri Simba Sports Club ni nyumbani kwake. Kina Mediari wanafanya kazi nzuri sana. Yes.
Tabidi tuanze kidogo kuzungumza weledi, professionalism umeshazungumza kuanzia kwenye management, maana kuna mstari, kila mtu anacheza kwenye mstari wake, lakini kwenye swala la ubunifu, sababu unatoka clouds, haya ni mambo ya kiclouds kabisa. Kwa hiyo nilikuwa hainisumbui, nikajua ile damu ya Ruge Mutahaba bado kina kusaga inafanya kazi. Hongera ya pili kwenye matokeo sasa, katika yale mambo yako matatu umesema matokeo, mpo nafasi ya pili kwenye ligi yetu, tofauti ya alama 8, imebaki michezo 7.
Naam.
Lakini juzi mmeingia robo finali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kwa kumpiga African Sports kutoka Tanga goli 4 kwa duara. Lakini bado kwenye makundi mnatafuta ule ubora wenu ili wa kupata matokeo na mambo endelee. Kwenye matokeo, yani ushindi hapo, unaona nini kwa muda mlioingia mpaka sasa?
Ya, ushindi of course katika muda ambao tumeingia bado ni muda mfupi, lakini kuna vitu ambavyo vinafanyika. Kuna vitu vinafanyika. Timu ilikuwa kidogo iko chini, tukasema mechi yetu ya Uganda ni fainali. Tukaenda kupambana Uganda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukapata point 3. Timu morali imeamka kwa sababu mimi nilikuwepo Uganda, kwa hiyo unaona wachezaji jinsi walivyokuwa na ari na morali, wanakuambia lazima tucheze robo fainali. Kwa hiyo kwa upande wa timu nafikiri tuko vizuri. Timu morali imeamka sana, imeamka sana. Na nashukuru Mungu mpaka tunaamka leo mchezaji mmoja tu ambaye ndo ana majeruhi ambaye ni Kibu Dennis alipata majeruhi Uganda, ndio tunaweza tukamkosa, lakini wachezaji wengine wote wako vizuri. Kwa hiyo ni benchi la ufundi pamoja na viongozi wao, wao ndo watajua wa kumtumia nani. Ndio maana sisi lile eneo la kule tumewaachia wao, sisi tumekuja sasa kwa huyo mchezaji namba 12 ambaye ni nani? Mshabiki, ambaye ndo tuko naye hapa na ndo ambaye tunaamshaamsha kwenye mitandao huko na nini, tunaleta mpaka aina tofauti za ticket. Tumekuja na corporate tickets kwamba wale ambao wanataka kukaa pamoja taasisi. Unajua kuna taasisi nyingi wao inaogopa kuja mpilani ile, yani zile taratibu zile kwao kidogo zinakuwa vina ukingamo. Kwa hiyo sisi tumejaribu kuwarahisishia hilo zoezi kwamba wao wapige tu simu, Wawekewe utaratibu wa ticket, lakini vile vile watakuwa wanaweza wakapewa na gate pass kama watakuja pamoja kwenye gari ya pamoja. Wakianzia 20 wanakuwa wanaingia moja kwa moja ndani uwanjani, wanaenda kuonyeshwa eneo lao, wanakaa. Hizi zote ni katika kuhakikisha kwamba huyu mchezaji namba 12 tunamleta uwanjani katika kuanikiza hilo la ushindi. Kuna baadhi ya vilabu vikubwa duniani jezi namba 12 walistaafisha, yani waliondoa kwenye listi ya jezi. Kwa wachezaji wao wanavaa mpaka namba 11, wakitoka pale wanaingia 13, 14, wanaendelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu ya heshima ya mshabiki. Mshabiki ni mtu muhimu sana. Ndio maana tunafanya hizi vurugu na nini, hizi amsha kuhakikisha kwamba mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club wanakuja kwa wingi uwanjani kuwatia moyo vijana wetu, lakini vile vile kuwashangilia mwanzo mwisho, kama alivyokuwa anasema Ahmed Ally pale, jinsi alivyojipanga na kundi lake la hamasa, jinsi watakavyokaa, jinsi watakavyoshangilia. Kwa hiyo yote haya ni katika kuhakikisha kwamba tunapata hiyo ushindi. Lakini sisi kama viongozi of course tuna sehemu yetu na sisi ambayo tunaifanya. Zipo ambazo ni za ndani tunazifanya zinaendelea, lakini ziko za nje of course zinaonekana. Kwa hiyo yote hiyo ni katika kuhakikisha kwamba tunapata ushindi.
Vipi, jezi nambari 12 Simba inatumika
Jezi namba 12 Simba tunaifanyia mchakato na yenyewe tuistaafishe.
katika jambo kubwa ambalo litakuwa mmefanya, ni miongoni ni hilo kuwapa heshima ya moja kwa moja kwamba na wao ni sehemu ya mchezo. Tarehe 7 hili litakuwa la mwisho, ni kuacha nao malizie shughuli ya klabu ya Simba. Jumanne ndio siku ambayo mmesema kabisa nyinyi ndio hatima msimu huu kwenye mashindano ya Afrika kwenye hatua ya ngazi ya makundi. Hatima yenu ni siku ya Jumanne tarehe 7 dhidi ya majirani zetu Vipers. Unaweza ukaunganisha doti gani kwa mazungumzo kati ya nyinyi na mashabiki kwenda kutengeneza hatari pale ya ushindi siku ya Jumanne?
Kama nilivyosema mwanzo ni kwamba management kwa maana CEO pamoja na timu yake kina Ahmed Ally, kina Rabi, kina Chiko, kimsingi walituambia kwamba wao wanachokifanya ni kuhakikisha kwamba huyu mshabiki namba 12 kwa maana ya mshabiki wataenda kufanya kwa wafanyalo kuhakikisha kwamba watu wanakuja uwanjani kwa ajili ya kutoa hiyo hamasa, kushangilia, ku make sure kwamba timu yetu muda wote inakuwa inachemka. Yaani wale wachezaji Chama yule akivuja jasho akiangalia jukwani anaona kuna watu anatakiwa wabebe. Umeelewa? Kila akigeuka yule Saido akigeuka anaona kuna watu wanatakiwa wabebe. Kwa hiyo tunataka kwenda kuifanya hiyo yani tarehe 7 kuwa finali kwetu. By the way, kama walivyosema. Yaani kwetu ni finali. Tunahakikisha lazima tupate point 6. Lazima tuna point 6.
Kuna mpasuko Simba?
Hapana, hamna mpasuko. Of course hakuna.
Kuna makundi Simba?
Yaani unajua hakuna mvutano.
Kuna mvutano Simba? Kuna mtafaruku Simba?
Hakuna mtafaruku wote. Ni upepo wa uchaguzi. Tunapokuwa kwenye uchaguzi, chaguzi zote siku zote lazima kuwe na watu wawili tofauti, mnatofautiana katika fikra, lakini mwisho wa siku sisi tunaenda kujenga Simba moja. Na utaona ushahidi ni kwamba tulivyoenda Uganda walikuja wenye viti wastaafu wa zamani, walikuja kule wakatupa support, tupa morale, wakaongea na timu, wakaongea na wachezaji. Nafikiri tulichoambia ni kwamba tunahitaji pointi 3, tunahitaji mpira uchezwe. Uganda tulikuwa tunahitaji pointi 3 tu, regardless ya mpira utachezwa vyovyote vile. Kwa hiyo sisi hatuna mpasuko, Simba tuko vizuri, na kulionyesha hilo ni kwamba tukishaanza kukaa vikao vyetu vya bodi rasmi, tunasubiri mwekezaji amalizie kuteua watu wake wa bodi. Akishatuletea tukikaa vikao vyetu mtaona, kwa sababu bado hatujakaa kwenye bodi, ndio maana unaona ili fukuto linaongelewa ongelewa sana. Tukishakaa kwenye bodi tutakuja na mambo ambayo mtaona kabisa kwamba Simba hakuna mpasuko, zilikuwa tu ni rasha rasha za uchaguzi na nini, ambao uchaguzi ushaisha.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Haya, tumemaliza. Sasa.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.